Mechi ikaisha labda mfano ikamalizika sare, si ndio? Alafu mashabiki sasa wakaangalia zile nafasi ambazo alitengenezewa Ibrahim Doumbia, alafu alishindwa kuweza kutumia, maana yake pressure itakuwa ni kubwa zaidi kwa upande wake. Kwa hiyo ni lazima kwa kocha Steven Barker alitazame kwa kiwango hicho. Lakini unamwangalia kocha Steven Barker, yeye anachoamini ni kwamba Ibrahim Doumbia bado ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa zaidi, na mimi pia namuunga mkono. Ibrahim Doumbia ni moja kati ya washambuliaji ambao atakuja kuwashangaza wengi sana kwenye ligi kuu ya Tanzania hapa. Sio kidogo, yani atakuja kuwashangaza wengi kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu ni mshambuliaji ambaye anahitaji game hii moja tu afunge. Yaani anahitaji mechi moja tu afunge basi. Akifunga tu maana yake pressure yote itakuwa imepungua. Lakini pia vile vile hii ni mechi ambayo anakwenda kucheza kanda ya Ziwa. Wakumbuke Simba kwamba last season moja kati ya timu ambao walidondosha alama ikiwemo dhidi ya Pamba. Na hii katika mechi kama hizi ndio unakuta pale unawekewa bonus, ukishinda tu mechi hiyo moja kwa moja unaambiwa labda kuna milioni 50, ukishinda tu milioni 50, sare labda milioni 30. Hivyo ni vitu ambavyo mara nyingi huwa kwa asilimia kubwa zaidi huwa vinatokea. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, lakini pia vile vile lazima Simba wabadilishe staili yao ya uchezaji ili maisha yaweze kuendelea. Na kesho katika milingoti mitatu maana yake moja kwa moja atakwenda kusimama Hussein Abeli. Sijui inaeleweka vizuri. Kwenye milingoti mitatu kesho anakwenda kusimama Hussein Abeli. Kwa nini nasema naenda kusimama Hussein Abeli? Kwa sababu si mwanetu bado, kwa maana kwamba ni injury. Tanja Kasari Jibo, maana yake anakwenda kuaminiwa na kukaa kwenye milingoti mitatu moja kwa moja anakuwa ni Hussein Abeli. Sasa kwa Hussein Abeli msimtengenezee pressure kubwa zaidi, kwa sababu yeye anajua nini ambacho anakifanya zaidi ndani ya uwanja. Yaani hicho kitu ndani ya pichi, yeye Hussein Abeli anajua nini ambacho mashabiki wa Simba Sports Club wanahitaji zaidi kwa wakati huo. Anajua kabisa kwamba mashabiki wa Simba Sports Club wanahitaji zaidi kuweza kumuona akiwa kwenye kiwango kizuri. Anajua kabisa kwamba mashabiki wa Simba Sports Club wanahitaji zaidi kuweza kuiona timu ikifanya vizuri zaidi. Lakini pia vile anajua wana Simba wanataka kumuona akipata clean sheet za kutosha. Kwa hiyo hana ugeni kwenye ligi kuu ya NBC. Sasa afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally amepata nafasi ya kuzungumza baada ya kumalizika kwa mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Nyamagana, kwa sababu Simba amefanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Nyamagana kuelekea katika mechi ya kesho. Ahmed.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli tumefika salama jana hapa Mwanza. Jana timu ikapumzika maana tulishafanya mazoezi Kaitaba. Baada hapo leo tumeamka salama na jioni hii tumekuja kufanya mazoezi hapa katika uwanja wa Nyamagana, uwanja wenye historia kubwa ya soka la Tanzania. Uwanja ambao ulitumika ama ulikuwa ukitumika nyakati hizo kuchezewa mechi kubwa zote za Tanzania hii. Naweza kusema ya kwamba Nyamagana pengine na historia kubwa zaidi kuliko hata CCM Kirumba. Ni uwanja ambao unabeba historia na kumbukumbu nyingi za kupendeza ya soka la Tanzania. Kama ushawahi kukumbuka, kuna mechi moja inaitwa Thriller in Nyamagana, kama unaikumbuka, ilipigwa hapa dabi moja ya moto kweli kweli ya Simba na Yanga. Kwa hiyo ni uwanja ambao una historia kubwa, na Simba tumekuja hapa hii leo kufanya mazoezi katika uwanja huu tukijiandaa na mchezo wetu wa raundi ya pili ligi kuu ya NBC. Maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunazo changamoto kidogo ya baadhi ya wachezaji kuwa na majeraha ya hapa na pale, lakini asilimia kubwa ya wachezaji wapo vizuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Tutakwenda kumkosa mlinda mlango namba 1 Jibril Kasali Tanja ambaye aliumia katika mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar, lakini hali yake inakwenda vizuri. Amefika hapa mazoezini, haja train na wenzie, lakini hata baada ya kuzungumza naye akaniambia kwamba nazidi kuimarika kidogo kidogo. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri ya kwamba muda si mrefu ama punde si punde atarejea tena uwanjani. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tunakwenda vizuri, maandalizi yako sawa sawia na tuko tayari kwa vita ya kesho.
Haya bwana, huyo ni Ahmed Ally, afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba kuelekea katika mechi yao ya kesho ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Kwenye YouTube nipitie sasa ujumbe unaitwa David Mas.